Haya wadada, tutulie hapa tuendelee vizuri.
Uliza swali.
Asante sana. Qurani sura ya pili aya ya 21, Suratul Bakara, naomba isomwe.
Mpe mwalimu asome.
Sura ya pili aya 21. Inasema, enyi watu,
Naam.
muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ndio. Naam. Mpe maiki.
Kwa wale wataalamu wa lugha, hii ni wakati uliopo hali ya kuendelea. Enyi watu, mcheni Mola wenu. Maana yake watu ni sasa, wamche Mola wao ni sasa, ili mpate kuokoka ni sasa, hali ya kuendelea. Kwa hiyo Waislamu mnahimizwa na Muhammad, mcheni Mola wenu ili mpate kuokoka.
Sio Muhammad, Mungu.
Kwa hiyo nategemea Waislamu wote hapa mmeokoka. Kama kuna Muislamu hajaokoka aseme ili niulize swali.
Huyu vipi huyu?
Asante mwenyekiti.
Unajua wewe una matatizo.
Naam.
Wallahi wewe una matatizo wewe. Kwani kuokoka unakuchukulia nini wewe?
Asante. Naomba dunia arudie haya.
Aha. Ili mpate kuokoka inamaanisha mpate kufanikiwa mahitaji yenu ya kwenda peponi. Ndio maana ya lugha hiyo. Yaani mpate kusalimika.
Anataka kurudie haya.
Au kama hawezi wewe ungesoma Kiarabu tu, alafu apate tafsiri yake iliyoiva kwa lugha ya Kiarabu kuja Kiswahili. Soma andiko.
Inasema, enyi watu, muabuduni Mola wenu
Kwanza muabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu
ambaye Mungu ametuumba sisi na wale wa kabla yetu,
ili mpate kuokoka.
ili tupate kuokoka, yani tupate kufanikiwa. Sio wokovu unaosema wewe wa kushinda katika jina la Yesu.
Shehe, hii ni Qurani. Hii ni Qurani. Kwanza kwa asili hakuna Mnyakyusa Muislamu.
Ndio mimi sasa.
Naomba utulie. Mimi nimesoma aya Suratul Bakara inasema, enyi watu, mcheni Mola wenu. Manake ni sasa.
Ndio.
Mcheni Mola wenu leo ili mpate kuokoka.
Ndio.
Manake leo.
Ndio.
Ya ayuha taklabakum, enyi watu, mcheni Mola wenu ili mpate kuokoka. Manake leo. Nimeuliza swali, aya hii inawataka Waislamu wote wamche Mungu waokoke. Kwa hiyo kama hapa katika huu uwanja kuna Muislamu hajaokoka, niambieni ili niulize swali, acha kulalamika.
Haya bwana. Haya, jenga swali mwalimu, muda wetu tunakimbia.
Ndo nauliza hivi, kwa mujibu wa 2:21 Qur'an, Waislamu wote wanaomcha Mola wao wameokoka. Kama hapa kuna Muislamu hajaokoka aseme ili niulize swali.
Sasa swali lako nini? Jenga hoja. Nimekupa nafasi microphone, ujenge hoja nipandishe mwalimu.
Narudia Shehe, narudia aya hii.
Basi hebu tulia kwanza. Tulia tafadhali, tafadhali. Mwalimu Ibrahim, nenda kamjibu swali lake. Lakini hao ni maelezo yaliyojaa malalamiko.
Huyo hajaokoka huyo
Nenda kafundishe. Nenda kafundishe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad. Wakati gani?
Katika aya hii hakuna siku ya kiyama, Hakuna mtaokoka. Mcheni Mola wenu leo mpate kuokoka leo. Usiniletee habari za siku ya mwisho kwenda motoni. Hakuna habari ya siku ya mwisho hapa.
Vizuri.
Hii wanasema wazungu, future present continuous tense, hali ya kuendelea, wakati uliopo, hali ya kuendelea, sio wakati ujao.
Tufa Damiani. Damiani. Damiani.
Nimalizie basi Ibrahim hili.
Ngoja kidogo, tenda taratibu tu. Umesema enyi watu mcheni Mola wenu, ukasema ni leo
Enyi watu, mcheni Mola wenu. Kwa mujibu wa haya,
aliyekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
naam, sio mtapata, mpate nao, sawa.
Ngoja basi kidogo, ngoja basi kidogo. Hawa kabla yetu, hawa kabla yetu wapo wapi sasa hivi? Hawa kabla yetu wako wapi sasa hivi?
Naam.
Ili kuokoka iwe hapa duniani, kwanza tuwajue hawa kabla yetu ambao Mwenyezi Mungu katuumba sisi pamoja nao wako wapi kwanza, alafu tupate kuokoka sisi na hao ni wakati gani? Mimi nimekwambia ni wakati utakaokuja baadaye.
Nyinyi.
Kwa maana kuokoka ni kuepukana na adhabu ya moto na kuingia katika pepo. Wewe utakuwa umefaulu, kwa maana utakuwa umefanya nini? Umeokoka. Sasa unapozungumza wale wa kabla yetu, unatakiwa kwanza utuambie hao wa kabla yetu wako wapi, ili aya hiyo ihusike. Sasa kuokoka ni hapa hapa duniani.
Ibrahimu, aya hii inawalenga nyinyi, ila
Takbir. Waislam, takbir.
inawakumbusha nyinyi, mcheni Mola wenu mpate kuokoka, sio wakati ujao.
Safi. Wakati ambao
Unapata wapi wakati ujao?
vizuri kabisa hawa
Aya hii, aya,
kabla yetu tunatakiwa kwanza tuwajue wako wapi. Mpe huyo sasa. Tatu.
labda nirudie aya tuone, kuna stori mbili kwenye aya.
Angoja basi Damia. Taratibu basi. Umesema aya hiyo inatuhusu sisi Waislamu.
Turudie aya. Turudie aya.
Na ngoja kidogo, kama inatuhusu sisi Waislamu, uchambuzi wa aya yenyewe ni kwamba kuokoka kwenyewe ni kuepukana na adhabu ya nini?
Turudie aya
Ya moto, kuingia katika pepo ya Allah. Mpe huyo 385 Qur'an. Mpe mic.
385 Qur'ani.
Naam.
Damian ataelewa tu.
Ataelewa vizuri kabisa. Waislamu takbir.
385 inasema
Inasemaje baba?
Kila nafsi
Anasema Mwenyezi Mungu kila nafsi, kila kiumbe kitaonja nini?
itaonja mauti.
Nini? Itaonja umauti kisha
Kila nafsi itaonja mauti, na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama.
Anasema na bila shaka mtapewa ujira wenu siku gani jamani? Siku hiyo ambayo watu watahesabiwa, watapewa ujira wao siku ya Kiyama. Siku hiyo itakuwaje? Endelea.
Akasema, na aliyewekwa mbali na moto
Mtu huyo sasa atakayepewa ujira wake siku ya Kiyama akaepukana na adhabu ya moto,
na akaingizwa peponi,
na akaingia katika pepo ya la ilaha illa Allah, atafanya nini?
basi amefuzu,
Basi huyo atakuwa amefaulu,
amefaulu kweli kweli.
amefaulu kweli kweli, kwa sababu ameokoka, ameepukana na adhabu ya moto na kuingia katika pepo ya la ilaha. Huwa anasema hiyo ni Qur'ani. Kwenye Biblia inasemaje? 12:20 ndani ya kitabu cha Mathayo.
12:20 Mathayo.
Mathayo.
12:20 inasema.
Inasemaje?
Inasema
Ndio.
12
10:22, soma hiyo. Naam.
10:22 Mathayo.
Mathayo.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
Jamani, Yesu anawaambia wanafunzi wake, jamani ninyi wanafunzi wangu, watu watakuchukieni sana, lakini kwa ajili ya jina langu.
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Lakini mwenye kuwa mvumilivu mpaka mwisho,
ndiye atakaye okoka.
ndiye atakayeokoka. Mpe maiki sasa atuambie wakati gani.
Haya, tulia basi. Wewe umeongea, mimi nimetulia. Umesoma, mimi nimesoma Qur'an, wewe umekimbilia kwenye Biblia.
Waislamu takbir.
Qur'ani
Haijadili habari ya wakati ujao. Biblia imejadili habari ya wakati ujao. Usifananishe matukio mawili, imani ya Wakristo na imani ya Waislamu kuhusu kuokoka ni tofauti. Qur'ani inasema, enyi watu mcheni Mola wenu ili mpate, sio mtapata. Neno mtapata halipo, neno wakati ujao halipo. Mnamcha Mungu leo, mpate leo, kuokoka leo. Nikasema kama kati yenu hapa kuna Muislamu hajaokoka aseme, niulize swali. Mnakimbilia kwa Wakristo. Wakristo hawana shida na kuokoka. Kwa hiyo mimi hoja yangu ndogo sana.
Daniel, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Aya
Umesema Wakristo hawana shida, hawana shida.
na kuokoka ni fundisho ambalo tunalijua. Subiri basi Ibrahim, sisi Wakristo fundisho la kuokoka ndio fundisho letu maisha yetu yote.
Taratibu. Fika tu. Na Yesu kasema
Kwa Waislamu, subiri basi, kwa Waislamu wengine ndio wanashangaa leo aya hiyo inawaambia, enyi Waislamu mcheni Mola wenu ili mpate kuokoka. Hakuna mtapata. Neno mtapata unaweka wewe. Ndio maana nimeuliza kama sijaeleweka, umati huu kama kuna Muislamu hajaokoka umati huu aseme niulize swali.
maiki ndugu yangu.
Kama mmeokoka basi.
Waislamu takbir. Nikuulizeni Waislamu, namuelewa yule? Namuelewa yule? Tumesema kuokoka ni kuepukana na nini? Kuingia katika nini? Pepo. Watakaoingia Waislamu au Wakristo katika pepo ya Allah. 15:2 Qur'an. Nimalizie hapa.
15:2 Quran. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mi kazi yangu kumtumia yule kama ubao. Maswali hayo madogo madogo, ndio maana nikasema walimu zangu na mashehe zangu wapate kutulia, watupesie wanafunzi wao.
Naam.
Inasemaje?
Mara nyingi wale waliokufuru
Anasema mara nyingi makafiri ambao si Waislamu, mara nyingi ambao si Waislamu,
watatamani huko motoni
watatamani hao pindi wakiwa katika nini jamani? Katika nini jamani?
lau wangelikuwa Waislamu.
Lao wangelikuwa watu gani? Wangelikuwa Waislamu. Kwa nini? Wakati huo Waislamu watakuwa wapi? 43:68 Qur'ani.
43:68 Qurani.
Ndio
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Allah anasema enyi waja wangu mlio wazuri. Jamani nikuulizeni, mja mzuri analipwa baya au analipwa zuri? Endelea.
hamtakuwa na hofu siku hiyo
Jamani, siku hiyo ya kiyama hakuna shaka wala hofu ya aina yoyote. Kwa nini?
wala hamtahuzunika.
Wala hatutopata huzuni ya aina yoyote. Kwa sababu gani?
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Nini? Jamani, wangapi wanaamini Qur'ani? Mikono juu kama mimi. Sote tunaamini nini jamani? Endelea.
na walikuwa Waislamu kamili,
Jamani, katika hii dunia ni watu wa dini gani? Waislamu.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Nani? Na Takbir. Sasa kuingia katika pepo ya Allah ni kupata adhabu au malipo mazuri aliyotuandalia Mola wetu. Sasa Damiani, hata ili upelekwe chuo kikuu. Waislamu takbir. Kila Muislamu kunja ngumi tumtukuze Allah. Tikisa kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Nikuulizeni, raha si raha? Raha si raha? Sema la ilaha illa Allah. Nataka nipeleke maiki kule nirejeshe kipaza sauti kwa mwenyekiti, lakini kuna jukumu nimepewa.